Comeback nishaipewa, nishaiomba mahali nikaambiwa ninyonge nilale.
Huyo naye hakuwa anakupenda. Huyo naye alikunyima vizuri. Nyonga na ulale.
Anaambia wewe nyonge wewe. Ama wewe mwenyewe unaweza fanya aje ndio ukuwe attached kwa mtu?
Well.
So you can start with either way.
Me, I believe the period that you take in dating, you see, getting attached to someone is something that inaenda iki grow. So like you can't get attached to someone umemjua leo na umekuwa attached leo. The same way like vile unaweza kuwa attached na mtu leo, si the same way unaweza kuwa attached kwake next year if you're together still.
So the bond inaenda kuongezeka.
So inaenda ikigrow. And vile ina grow ndo you become like you get attached to that person. Yeah. So there are so many things that can make someone akuwe attached to you.
Lakini wa
Vibe.
Vibe ikibamba, unakumbuka rule?
Nice meeting you.
one
Yo, welcome back my guys. Gang gang.
gang
Gang.
Welcome again my guys to the BenBluez Show. Tukiingilia episode 13. Ni episode 14. So kama hujawatch 13 kimbia watch. Tuliwaambia this time ni kudrop tu uzito after uzito after uzito.
after uzito.
Najua mmeshangaa mkituona hapo na ule kijana mwenye ako na ndevu mingi, lakini hapa hakuna, na Samueli na Kalabai, lakini leo there will be our directors because we want to accommodate hapa ma girldems warembo hawa tu ndo maana huyo.
Mimi ni mwanaume.
But umequalify pia mama, si una support Man U.
Wewe ni fan wa Chelsea.
So
Anyways, welcome back. Banger after banger after banger after banger.
After banga tena. Tena after banga.
Kama huja like, please like, subscribe, share. Share kwa kila mtu, ucomment. Hata afadhali hata useme mbona ule anakaa hivi. Yeah, we will appreciate. Alafu bado kumbuke we are running over to the 1K. Tukule keki. With the sponsorship of Brands, Funa, na 789 Motel.
Haya mama,
And msubscribe, mshare, uclick hapo kanaitangwa nini? Ka notification bell. Alafu leo tuko na guest. Tutampea nafasi ya kujiintroduce.
Acha wewe, acha niongee kwanza.
acha niongee, acha niongee.
Mnanisahau. Unajua mnashangaa mbona niko hapa bana. Nimesikia kuna keki. Nimesikia kuna keki after wamehit 1K. Aya, hiyo naenda kusukuma kutokea hapa mafans wangu msubscribe ama msubscribe hiyo.
Zote.
Sasa
Hiyo keki bana, hiyo ndo naikula kwanza.
Na mtakula pia.
Sasa mimi ndo ndakata. Ndakuja na Shaniz hapo nimlete kama guest tena, akate kama guest.
Yeah. Yeah.
Alafu nitakuwa guest artist. Na ndawaletea Victoria Coco na wengine.
Yeah, we are waiting for her.
ba
So lazima hiyo keki tukule.
Yeah.
So leo nimekuja hapa, nilikuwa guest, but I guess who is the host now. Aya, na feel niko nyumbani manze. Hadi leo nilikuwa mhojiwa. Sasa mimi ni mhoji.
Mhojiji.
Sasa mimi ni mhoji.
Moja, moja.
Mohoja muhojiji,
Mhojiji.
So leo
sasa unatuhoji.
Unatuhoji.
naweza wahoji sasa. Sasa tuko na our guest leo. Maybe she can introduce herself.
Asha.
Acha niende straight to the point. Ajiintroduce in
2, 3 words.
three words peke yake. Yeah.
Oh, no.
Describe yourself in three words.
Describe yourself in 3 words.
Hakuna jina.
Plus jina tuweke 2 4.
Hello guys.
Hello.
Hello
My name is Wedi Amashan. Nimeambiwa nijidescribe in 3 words, right?
Yeah, 3 words.
I am a self-driven, resilient, and disciplined lady.
mama. Hey, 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 hey. Guys, guys. Hey, hey, hey.
Ni kumoto manze.
Hebu anza na ya kwanza. Hebu anza na ya kwanza. Umesema
Kwenyu kuna wengine ka
Wameisha, ni peke yangu nimebaki.
asking for a friend. Asking for a friend.
Wameisha peke yangu.
Naweza kuwa single. Moving on.
Quincy, unaambia nini mafans?
Yeah.
Ukoje tu kwanza kuchangamsha flow.
Nawaambia fanya venye akili yako inataka. Do what makes you happy. Usifanye kitu furahishe mtu. And pia msisahau kushare. Hiyo na mimi nitaendelea kurudia. Share and subscribe. Ni nyinyi tu ndio tunategemea. Manze, tufike huko juu. Wale mkitusupport tutafika huko juu.
Tutafika huko juu. Tutafika huko juu.
Huko.
Tafika huko juu la.
Wallahi tena.
Na hakuna kurudi chini.
Tudeke. So, topic ya leo ilikuwa nini?
Hebu pause.
The greatest comeback ama
The topic was like, what are those the greatest comebacks zenye mokoro mzazi ashai kupea, ukafeel huyu mzazi yenyewe ni kutaka kuniua, ataka kuniua, ama conductor umeenda tu kwa gari hivi unataka kupiga transportation stage, conductor anakujibu
umepata ama konda ama stage proper
mpaka una feel hey, yenyewe hii ni moto.
haufai dunia.
Where to start from? Where to start from?
Tunaanza na host, a guest.
Host, guest ama
Guest, tunaanza na guest, tunaanza na guest.
guest?
Well, there is this time nilikuwa naenda na matatu. So there is this conductor who was very rude. Well, niliingia kiti ilikuwa imefinyana and I was like, siwezi kaa hapo. And the conductor was like, we msichana, wewe kama hutaki kuenda kwa gari ya matatu si uambie chali yako anunue gari.
What the fuck?
Ilinihit vibaya sana. It was very personal.
Hey, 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 hey. Saa hiyo ukipiga comparison na boy mwenye una date, unaona yenyewe hii dream za gari si bali.
Hata sipati picha.
Haya, can you be my bridge of success?
You should be proud.
Anyway,
Ah, no, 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 no.
no, by the way, no ni ile juice yenye watu kunywa. Ushai kunywa?
Yeah.
Quincy, ni comeback gani umepiga ukasikia ni adopted na dere na madhe?
Yes. Imagine sijawahi pata comeback. I have never received a comeback. I'm always good, honest, quiet. Sifuna kuna comeback amepigana kwa bull.
Sema hiyo. Sema hiyo.
It was something like, kwani we ni mama?
What the fuck?
Sijui huyo opponent sijui alifanya nini, ukasikia kuna venye opponent alicheka kama mama wa soko. Then Brian alikuwa like, wewe unacheka cheka hivyo kwani wewe ni mama? Niko like, wa mwanaume mzima tu unapata ako na familia kiplani, alafu unaweza kama yeye ni mama trick.
Lakini si
Hiyo ni matusi.
By the way, mimi
Hiyo ni
matusi lakini.
kwa hii setup yenye tuko saa hii venye tumekaa hivi, anakuwa na comeback mingi ni Sifuna.
matusi.
Sifuna anaweza kuambia kitu ujifikirie mara kama 4 5 hivi, hata si 2, 4 5. Like yeah, aoni ni big deal, anaona ni
Na yeye haoni kama ni kitu kubwa.
Mi by the way,
kama mna joke.
Sasa king of violence ndio wewe.
King of Violence ni huyo amefika.
What?
Comeback.
Come back.
Come back.
Yes.
Greatest comeback ushaisikia. Ama ushaiona ama ushaipeana.
Ama ushaipewa.
Come back nishaipewa, nishaiomba mahali nikaambiwa ni nyonge nilale.
Huyo naye hakuwa anakupenda. Huyo naye alikunyima vizuri. Nyonga na ulale.
Aya, ambia wewe nyonge wewe, nyonge ulale.
Ah, lakini kama mzee ametoa hivyo.
But
kuambiwa unyonge ula.
Ai, kwa nini unyongo na kwani wewe buda wewe?
na ni dema ananiambia sasa ningedu si ilibidi tu ni wapi?
Unyonge na ulale.
Labda ninyonge jana.
Utafute option, utafute backup ya WhatsApp ya after 1 week.
We, come back, come back, come back. Nimepata kwa hii maisha ni mingi bana. Apart from ingine.
Ingine ni gani? Ehe.
Nakumbuka kweli. Hebu mtupe ingine nikifikiria. Wewe yako ni gani? Mshasema.
Nishasema ya Brian yenye alipeananga comeback.
Okay. On my side, ilikuwa high school. Tulikuwa tumekaa class hivi na mori wangu anaitwa Lamek. Tulikuwa by the way tunatoka mmoja wote Uthiru na tunasomea wote Nakuru hapo. Na tuko class moja hivyo, yani like tulikuwa tu mabest kabisa hivyo. So jamaa alitoka nje, kulikuwa na preps time. Alitoka nje kunanyesha kidogo. Jamaa akakimbia nje kurudi ndani. Kuna manyunyu yamenyesha nyeshea. Nikamwambia, Lamek, kwani huko nje kunanyesha? Akaniambia, hapana, ni jua inawaka.
Alafu saa hiyo klasi imenyamaza. Nilichekwa bana, nikasikia nikaa hata naweza piga huyo msee ngumi ya shingo. Hiyo ni moja. Kitu ya pili,
Mm.
nilikuwa nimekaa nje hapo hivyo naota jua time ya break time. Mwalimu akaniambia, "Sifuna, naona unaota jua."
Mm.
Sasa ile anapita mwalimu kuanga kama, "Sifuna, naona unaota jua."
Mm.
Nikamwambia hapana, moto. Akasimama akafanya hivi, akarudi akaniambia, "You know what? Enda piga magoti sasa."
Ile mguza hadi duodenum.
Eh, nilipigwa mangoto mingi na kila mwalimu ananipitia tu ni kama anaokota njugu.
By the way,
Akienda class non stop.
ushaijua mwalimu madam akikustaki kwa staff room inakuanga a different case na mwalimu mwanaume akikustaki
Hey,
Yeah,
Mm.
kwa staff room.
sure.
mwanaume akikustaki utasikia tu, ah, huyu hata ansumbuangi, achana na
Mwanaume achana na huyo eh. Lakini kama ni madam unasikia hata wafanyangi homework yangu
leo. Kila mwalimu atataka kuonyesha venye yeye ni kusema.
Niachie huyu.
niache da asikiangi klasi yangu analalanga hapo ndo unajuanga wa
Alafu ikuwe yenyewe unalalanga hiyo klasi yake.
yeah, you are an enemy of the teachers.
Anyway, Splinter, comeback gani hiyo ulisikia ukaona, hey, yenyewe hii
Mm. Comeback. Mi ndo napeana comeback. Sasa hata sijui kama naonanga. Unajua sasa
comeback gani ushaipea msee wewe uka feel like umemgonga kabisa?
Ukafili mgote.
kuna hivi like hata si comeback, kuna msee tulikuwa first year aliuliza kwa class venue iko wapi? Umeona? Aliuliza venue iko wapi? Unajua kitu nilimwambia? Nilimwambia Mungu ni hall.
Hai. Na mko dar.
Hiyo nayo jamaa ameuliza na tuko serious, baadaye imebaki kama dakika 5 watu waingie class.
Mhm.
Nikamwambia Mungu wala hadi walinilefisha group bana. Nilikuja sikia TV remove, nilikuwa kwanza na type. Unasikia you are no longer a member.
Eh.
Kachill kwanza liniadingi na huko baadaye like mimi nakwanga sarcastic. Sasa mimi kama uko like kama uko na roho nyepesi, si hata umeona the first date lakini si umeona. Nakwanga very sarcastic. Naweza kutumia wewe mwenyewe kama example like naweza kuona na nikutumia wewe mwenyewe na nikudis. So inafaa tu you should take heart. Bure utakuwa na healing process after every 2 minutes. Yeah, I'm like that so. But nakwanga very sensitive.
We ni gani ushaijibu mpaka ukasikia you are very mean? Uliambia mtu ukasikia yenyewe ah, I've been so mean.
Mm. Nimepeana mingi lakini
Ile you are best of those many.
I cannot even remember because maybe I usually do that almost every day.
Mm.
Hey, hey, hey.
So you are the queen of violence.
Not really, but I usually do it in a way that is not serious. Eh?
You are doing in a way that pleases God.
No,
Or which?
I usually do it jokingly so people don't take it serious. Yeah.
Wa. Anyway, comebacks, ukitaka comebacks mzuri, enda ingia tu.
Noma. Tukomentia hapo tuambie.
Enda zingine uingie kwa magari, matatu, zote.
Mimi comeback before tu iishe, comeback fulani ni morio wangu, beshte yangu sana.
Mm. Mm.
Siwezi mtaja jina, quote in quotes. Alienda kuomba dem namba. Huyo dem akamwambia ati si unipatie namba yako. Huyo dem akamwambia kuna namba yako imepotea.
Hai.
Wow.
Mtaga.
Wow.
Wewe ashai heal
Lakini
Ati ningemtag
ama bado ako hai?
ako aliambiwa kuna namba yako imepotea. Hey,
Mi comeback nishaona ingine ni ya kupigwa kofi. Kuna boys fulani alikuwa classmate, alikuwa DSP. Alienda hiyo time ya functions shule.
Mhm.
Alienda ka spank mtu mwingine hapo. Kama spank pa. Hapo sasa unajua sasa issue kwa angi kupigwa kofi. Issue na kwanga watu wamesema ai una get.
unasikianga,
Dema alimwacha kofi hall yote. Kila mtu akaangalia akasema hey, yaani ile kofi nyingine yenye i. So like hapo ule msana kwanga ni mzee ni mweupe like kila mtu anamjua. Unaona? Na alipigwa kofi hadi kajichora hivi na dem.
Mm. Wow.
Alafu sasa alikuwa like jamaa toka hapo alienda dormitory hadi hata tujua alienda kwa room gani, but alienda kujificha. Alienda kujificha kweli kweli.
hey, hey, hey.
Hiyo ndio comeback nimeona.
Hey, hapo mi hapo vita wacha tu itambe.
Utapiga dem.
lakini hizi comeback saa zingine naonanga zinakuanga za kuku hata sijui za kuku saa zingine zinaweza kuluzisha tu interest na huyo msee.
Za wazazi ndo zinakuanga mbaya.
Zingine hata zinaweza lower your self esteem.
Kabisa.
Vibaya sana.
Eh, ndo nasema.
Oh, question 2 ilikuwa nasema attachment styles in a relationship. What you should na what you shouldn't. Like vitu zina nini kosa attachments. Ah. Sasa mngesema basi attachments na detachments.
Eh, sasa.
Okay.
How you can detach na how to get attached.
How to detach na kitu yenye na ku turn on kwa hiyo na yenye itakutana.
Acha tuanze na guest. How can you get attached to someone?
Hizo after attachment styles.
Utaona tu trait gani uone, hey, hii
Ama ni kitu gani mtu anaweza fanya una hey, I'll be attached to this person.
Kitu yenye mtu akifanya,
Ama wewe mwenyewe unaweza fanya aje ndio ukuwe attached kwa mtu? So you can start with either way.
well. Me, I believe the period that you take in dating, you see, getting attached to someone is something that inaenda iki like iki grow. So like you can't get attached to someone umemjua leo na umekuwa attached leo. The same way like vile unaweza kuwa attached na mtu leo, si the same way unaweza kuwa attached kwake next year if you're together still.
So the bond inaendelea kuongezeka.
So inaenda ikigrow and vile ina grow ndo you become like you get attached to that person. Yeah. So there are so many things that can make someone akuwe attached to you. Attachment styles, kuna avoidant attachment. Hii avoidant ni ile yenye msee ana struggle na kukua close na wewe na pia kukua committed kwako. In that maybe you're dating but huyu msee ni kama ana struggle sana kukua close na wewe, na wewe maybe ni chali yake, maybe wewe ni demu yake.
Yeah, interesting.
mtu alale kwake.
Yeah, maybe kuna kitu yenye unafanya,
Like mbona mkuwe that close sana, mta lose interest haraka. Ati kila siku, kila saa unaamka unamuona ni hapo kando. No.
Hebu maliza alafu nikwambie nyingine na mwana mbaya.
but I feel like being close to someone is something that should come automatically kama unampenda.
Sure.
Sasa ile yenye unajipata you are struggling hata kukua committed to that person, inamaanisha kuna kitu una force ama
Hiyo inamaanisha hakuna ama kuna kitu unataka.
What do you mean by saying committed? Committed in terms of providing ama committed in terms of what?
Unajua relationship generally ni commitment. Juu hiyo kukuwa committed kuongea na mtu kitu ya kwanza. Hiyo time unajua ume sacrifice hiyo time, like uko committed. Lazima update mtu wako, leo nimeenda place fulani, naenda kufanya, nitakutext baadaye. Aya, tumeongea, naenda place fulani, saa huu uko na siku poa. Like hiyo ni commitment already. So if you are not ready for that, don't date.
Sure.
Ama
Umeelewa hiyo?
Sam, demu yako
nadanganya, Shani.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli.
anajua saizi uko podcast. Yo, demu yako anajua uko podcast
Mimi sina mtu wa kuupdate.
Nyamaza.
saizi.
Hebu sema point number 2.
Ashamwambia. Haya.
Aya, kuna hii ingine sasa, kuna disorganized attachment. Hii ni yenyewe msee anaogopa kukua hurt, lakini ana desire kukua close to someone. As in, yeah, uko na hiyo fear
Fear.
Pia yeye ni fear of breakup.
like huyu msee na akini hurt itakuwa aje, like unaogopa akuhurt, lakini at the same time una desire sana ukuwe close na yeye,
Anxiety, national anxiety.
Like unatamani.
unatamani sana like, hey, niache nikuwe close na huyo mtu.
Ni kama mimi sasa niko na fear of dating. What if wanivunje vunje roho?
Mbona unaogopa?
Ni kama wengi tuko
Kwani alikufanyia nini?
Nikose kushoot content.
hapo, hata mi nikaa niko hapo.
Nilie.
Wewe uko hapo na uko na wasichana wengi sana.
Ay, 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 ay.
Wagani sana. Wagani sana.
Wewe danganya tu, wewe danganya tu.
Wagani sana.
Uko na watu, hata si mtu.
Hiyo ni point number 2.
That's a story for another day.
Hiyo ni
Aha. Point nyingine.
God of manifestation come.
So kuna hii ingine secure attachment. Hii ni yenyewe uko na mtu and you feel very comfortable even expressing yourself, like communication is very open, like you
Mnaonana matako.
You can pinch buttocks.
can just do anything when you're around that person. Like kitu tu, everything happens and there is no forcing when you're around that person.
Like ni natural.
It comes automatically. There is no forcing. Like you feel secure when you're with that person. So that is secure attachment. Yes.
So hebu ngoja, kuna hii yenye inakuanga mbaya.
May God of secure attachment locate me.
Uh-huh.
Like acha like nasema hivi, ushaona like mtu anaonyesha interest kwako, kama mtu anaonyesha interest kwako, sio tuseme dem, boy anaonyesha interest kwako, si ndio?
Mm-hmm.
Anakuwa like ako that much, but hiyo time Au feel una get. Then unafika mahali unaona ni kama this guy alikuwa serious. Then sasa unaamua kurudisha mkono. Hiyo sasa like sasa you unataka sasa maybe have a thing maybe, si ndio? Time sasa unarudisha feelings, yeah, yake
Mm-hmm.
Imeisha.
imeshaenda. Sijui hiyo kitu ana feel aje ama ushaikuwa in such situation?
Like
Yeah, it happens.
when happen.
Huwa ina happen.
Hiyo kitu sinakwanga very bad ama mimi naonanga.
Lakini mi huona kama yenye ina happeningi kama hiyo ni maybe one of you alikuwa ana fake.
No.
Because if you are chasing a girl today,
Unaweza kuwa ufake, yes.
But
like why should you give up?
mimi acha nikwambie kitu inafanyanga mimi naweza kuchase na niboeke.
Mm-hmm.
The way you text me, that matters a lot.
Mm-hmm.
Unani na ku reply in 2 seconds
Siwezi kuwa na kutext kitu sentence mbili unasema okay. Hey, I'm like yo yo yo. Kama unataka kuniongelesha wewe ujipee shughuli, unaona?
ama
Hiyo kitu replies peke yake zinafanyanga mtu kama alikuwa anakuchase.
unakuta wewe unajibu after 5 minutes, mi nimejibu after seconds.
Ama 10 minutes, unaona? Mtu ndo ana reply, unaona? Unashangaa bana, hizi ni mambo gani?
What if huyo mtu kuwa busy, maybe time namtext?
Aya, wachana hiyo.
Kuna yenye utajua mtu ni busy na unaona ako online.
Na kuna ingine yenye like hata reply immediate, but hiyo reply yenyewe.
Mm-hmm.
Unaona? Nikalionanga mse fulani hapa na text dem anamwambia nakupenda, namwambia okay. Hey, niko like yo. Sisema hata basi hata mwambie hatujafika hapo, lakini at least ina make sense. Lakini mtu anakuambia ama thank you. Wow. So like reply.
But see, when someone tells you anakupenda, what should be your response?
I love you too.
And maybe no, that should be your response when you are dating.
I love you too. No, when a guy tells me I love you, I say I love you too. I love you too.
Ina depend, unaona?
Oh, you love you too.
I love you too.
Unajua zi ambia mtu mwenye unapenda umepatana naye leo, kama tumepatana naye leo for the first time, then ku DM nikwambia I love you.
Okay. Mm-hmm.
Hiyo ni fake.
Mm.
Ha? Hiyo ni fake. Heri niseme hata nasikianga madem bado wataka kuambiwa nikwambia I like you.
Sema I like you.
Mm.
Bado nasikia mwingine anasema no, you don't like me, you are attracted to me. Niko like yo. Anyway.
I think now the attraction.
Kuna watu wana date huku nje. Okay.
Zote ni styles bana.
Lakini it sounds better when you say I'm attracted to you. Because huwezi niambia siku ya kwanza I love you. You love me what?
Na I like you.
Hiyo ni last.
I like you.
Mm. Yeah, iko sawa. Mm.
Alafu nasikia mdema anasema okay. Hey, you ladies. Hey.
Okay.
Okay. Kijana hapo na submit to CV haiende through.
There is no giving up. You submit today, tomorrow, and the day after tomorrow.
Aya, so how can you detach? You have attachment with someone, maybe you got some issues, maybe in a relation mmeachana, but uko attached to this person.
You are dating ni nini itafanya tu
How can you get detached?
About detachment, I would say that, for example, kama mnaachana, maybe mmeona things are not working out and now you feel like we should call this to an end.
Yeah. Yeah. Yeah.
You know, it's not like an easy thing, eh?
Yeah.
So it's a tough journey that you have to walk. And in this journey, you need someone to walk with you. You don't just walk the journey alone, of course.
You need a shoulder to lean on, but you can make bad decisions at the same time when you have someone someone shoulder to lean on. You can make bad decisions still.
Which decisions now?
You know.
Ah, just sema gani?
bad decision.
So like iko hivi, umeachana na mtu wako, si ndio?
Mm-hmm.
Unaniget? Like hii story sasa umeachana na mtu wako ama mtu wako hiyo siku amekukosea. Then you have a best friend, let's say something like that.
Mm-hmm.
Mama, uko wapi? Uko frustrated kitu ya kwanza, unaenda kumuona. Kamuoni ni kama something messy can happen.
Hiyo by the way, hiyo ndo inakuanga detachment point mob ya maboy.
Sasa utatokana na huyo mwingine, but you will create an attachment nyingine.
Nikitaka Shan, nikitaka kukusahau, I go find good
Mm-hmm.
Somewhere.
sex and love somewhere else. Ndo inisaidie kukusahau.
Mm-hmm. But do you feel like hiyo ni it's a safe way like ya kujitoa kwa mtu?
Very safe.
Very sad.
It is not.
Very, very safe and very, very okay.
Listen, unajua ni kwa nini nasema hivyo? In the first place, ukienda kwa huyu mtu, hujakaa chini ukaamua I want this person. I want to have this person in my life.
No, no, ndo uende kwake umeamua.
Unajua? Uh-uh.
Maybe let's say this.
Uh-uh. Mm-hmm.
We are dating.
Mm-hmm.
Then she's my best friend, you know. Na ako single, hana mtu. Eh?
Unaniget?
Mama.
Unaniget? So like tumeachana na wewe. Then yeye ni rafiki yangu mzuri sana.
Mhm.
Let's say best thing maybe.
Mhm.
But hapo time tulikuwa tunaogopa maybe kufanya anything. Juu anajua tuna
Jue huko.
Mm.
date. So hapo like yeah, hatuwezi. Naweza fanya hivyo ni ruin relationship.
Relationship.
So after wewe umeniacha, mimi namwacha niamue nisuke besti mwambie, hey, wewe hadi umeona nimeachwa. Na unajua nakuja na mchocha namwambia by the way unajua mimi huko nimekupenda si ati nini. Alafu anaona venye mnakuanga mmeelewana, hey, maybe ni kweli. Can give this person a chance. So namtumie yeye nikusahau wewe.
Wow.
Unaniget?
Mhm.
It works.
Wow.
Yeye wewe na waka 100%.
It works, but yes, huwa
It works.
Shida ni utakuwa na create attachment nyingine tena.
ina work. Umecreate ingine. So hujatoka kwa hii vizuri juu. You see, when you do that, huyo mwenye alikuhurt, in case that person comes back to the life of that person, he's a very high possibility utaacha huyu mwingine urudi kwake.
Hii ni ukweli.
Ati akuje?
That's very true. For example, Sifuna, today you have a girlfriend and maybe your girlfriend wrongs you today.
Akuje?
And then wewe unaamua, ah, acha niende kwa bestie, nitoroke huko nikahealie kwa hiyo relationship. So maybe one day, unajua si eti umeheal, hujaheal? No, umekimbia huko ndo ukahealie huko.
Na unajua ndo nimehili sasa na huko.
Sasa unaona zile hata ulikuwa maybe na anger, unaenda kuiproject kwa huyu mwingine. And then just in case huyu wa kwanza harudi, he's a very high possibility utarudi kwake uache huyu mwingine.
Mimi kama tumekosana tumetokana.
Ah ah.
So like iko hivi.
Mm-mm.
Ukirudi si ati tunarudiana, pengine tunarudi kufanya ku make bad decision na hakuna kurudiana tena.
You know there is this person
Ukirudi labda turudiane.
Aha.
mko kwa relationship mnaachana. There is this type of ex mwenye huwa anapia akidisappear.
Mm.
Unajua mtu anaweza fanya ukose ku move on.
Yeah.
Mnakosana like serious. Mna heal vizuri, una heal.
Ndio huyu.
Anakutext, babe uko kwa nyumba nataka kukuona. Hey, wallahi hata kama umejaa unasema, ah, wacha tu akuje. Ni sawa.
Hata akuje tuongee.
Mungu amenionekania.
Una get? Sasa lakini sana sana mademo wafanyangi hivyo. Watu wanafanyanga hivyo ni wanaume. Unajua mwanaume anaweza fanya ukakosa kuheal.
Yeah, it's possible.
Anakuhurt.
Wengine
Alafu baadaye anakuambiaje? Dem, najua nilifanya mistake. Na apologize.
Mm-hmm.
Unajua demu ukiambiwa tu I'm sorry. Yeah. Kwanza usipeleka demu achane na mtu wake. Ni wewe utaenda hapo ubaki fala.
You should mind your own business.
So like inakuanga hivyo.
watakuacha waingie wapige mechi.
So this guy appear, reappears, anapotea. Hivyo hivyo. That guy anaweza fanya ukose like move on kabisa. So like what's the best way to detach someone apart from ile ya kutumia bestie and like we mwenyewe?
The best.
Mimi assuming ni tumekosana na huyo mtu ndo tuachane.
Mm-hmm.
Kama tumekosana ndo tuachane. The best thing I always do is revenge. Revenge, nikipiganga revenge, roho huwa inapoa.
Mm-mm.
Inaisha.
So revenge yako utafanya aje?
Mimi naweza kupiga, niko tu na zingine nakuanga nimenyamazia, nikiongea hii dunia inaweza pasuka.
Unajua mimi Kenya najuanga mwanaume anaweza fanya hivi, dema anaweza taka kumwacha ama dema anaweza muacha. Alafu ajaribu amwin back na mpige heartbreak nyingine yenye hatawahi heal.
Mm-hmm. But you see now, hiyo unajua
Shetani anazimia akiamuka.
Shetani anasema that's my boy, that's my boy. I love that you are promoted to hell.
hiyo si tumeheal.
I am Jose Mourinho.
Unajua sasa ukifanya hivyo hujaheal. You are revenging.
Ukipiga revenge unasikianga roho imepoa.
Unajua hiyo ah ah no.
Ushaikuwa na hasira, ukapiga mtu ngumi.
Ah ah. Mm, yeah.
Hii hasira inapotea. Ah, alhamdulillah, I'm now okay juu hasira nilikuwa nayo.
Ama hasira uvunje kitu kama kikombe glass.
Mhm.
Watu wengine wanalia, so na wengine wanalia,
Inapoa.
Mm.
anapoa. Lakini mwanaume unajua heri nipige hii TV ngumi ndaunda siku nyingine, lakini hasira yangu iishe.
Sasa ina depend. Iishe.
Unaona sasa hizo zote
Benanda anaweza kuambia tulikuanga tunaenda kwa mabashi. Nikijamu nilikuwa nalima hii ukuta makofi. Pa, pa, alafu sasa napiga makofi kama 7 8 hivi.
Kuna mzee alipiganga tebo.
Roho inatulia, nasikia.
Anafanya hivi. Nasikia pa, pa, pa. Anatulia, hasira inaisha.
Like nikitaka kupigana na mtu na sitaki kumpiga, I choose an object to fight. Roho inatulia. Hivyo. So ina depend what you shall do.
Tulikusaidia uka move on.
But we detachment but haikuangi rahisi.
No, like well, about detachment, I feel like there's a safe way of I mean detaching.
Nilikusaidia, nilikuwa rafiki wa dhati.
Eh?
Therapy ama unataka kusema gani?
No, not therapy.
Unajua she's a psychologist.
No, not therapy. Like in case something is not working out, you just
Nitakujia session. Can you nini? Before you continue, can I come for a session?
yes,
You are a therapist.
yes, I am.
I love that. Pin location, I'll come.
The economy.
Oye, I'm a chill guy bana. I'm a chill guy.
So about detachment, in case things are not working out na mtu, ongeeni, call the deal to an end, and then after calling the deal to an end, take your time.
Mhm.
Don't just get into another relationship ndo ukahealie huko. That is the worst that you can do because you won't heal.
Sasa hiyo time yenye unaenda kutake, utafikiria huyu mmeachana mpaka mrudiane. Hiyo time unasema ati unatake wewe.
No, no, listen, what you do when you are detaching yourself from someone, kama kuna kitu yake inakukumbusha, anything that reminds you of that person, toa kwa simu.
Kama kuna nguo yake.
Ati nguo, kama ikupei peace, peana.
Ama ako na
But kama ni picha, toa picha, delete the number.
Mrudishie. Mrudishie nguo.
Yeah, like just move on. Msahau.
Unajua kuna mtu nishaenda kwake.
KC NC Cooperative.
Alikosana na mtu wake. But still hata ahame nyumba, hata akuwa na demu. Kuna nguo zake anahamanga nazo. So like niko like this guy hajai heal kabisa.
Yeah, ni kweli.
Na ako na mtu mwingine.
Na huyo mwingine huwa a question
I don't know.
ama hajui.
Huwa man ziko.
Men are people who can cheat and still remain loyal.
Anakontroliwa.
But I have a question. According to you, do you feel like giving someone a second chance ni mzuri?
Yeah, sure.
But ina depend.
To you.
Ina depend ni nini umefanya.
Ina depend. Dem hizi ni cheat nimpe second chance. For what?
Cheating haina second chance.
Yeah, ina second chance.
To both genders, right?
No,
Kwa men na
Kwa
no, no, no.
ladies.
female, kwa
Men, you can give me a second
No, why?
unaona mwanaume unaweza nipea second chance.
chance. Ni shetani, bahati mbaya.
Mbona unaekelea shetani na
Bahati mbaya,
Shetani wapi?
tu?
bahati mbaya.
Okay, sikiza nikwambie.
But men cheat with no feelings, you know.
Sex conduct kwa dem anachukua feelings than a man.
Yeah. Yeah.
Mwanaume unaweza ni mwanaume anaweza dinya dem na wakuja hata wakuwa wanapita nanga hata
Anaitoa. Anaitoa.
Haongei.
amsahau kabisa. Lakini dem hiyo time wanapitana yeye ndo ana angalia anakumbuka hiyo feelings ziko.
Mhm.
Hiyo ni one. Number two, on a physical object. Beacon inaweza songeshwa nini? Yaani kuna physical things zinaweza happen kwa mwanamke than a man. Mwanaume ikiingia ikiwa 10 cm, nikikuja kwako itakuwa 10 cm. Hivyo tu.
Mileage yani imesonga.
Yaani hiyo nini?
Lakini 10 kidogo.
Hiyo kitu iko tu. Yaani nimetumia ya kuku ndo waelewe. Nimetumia ya kuku.
Anyway, muendelea.
Nimetumia ya kuku ndo waelewe. Umeona? Sasa ni hivyo.
Objection, sir.
Hakuna kitu inaweza, lakini wewe the diameter might increase. Unaona?
Like iko hivi, the force inside is not the same as the force outside. Sijui kama unanielewa.
Yeah, sure.
That's why unaona mtu anaweza zaa dem. But after some time ata heal na akuwe fit. Like ukienda huko unaweza fikiria, wow, mambo gani haya? Unaona?
Ishika.
Lakini ile object imeingia. Kama ni beacon imewekwa hapo ishaharibu. Kama ni motherboard imevunjwa ishavunjwa, unaona? Like you can't undo that. Unaona?
You can't change back the nini to.
You can't change that.
Umeona? Unaona ile state ya you can't reverse back.
That's why you see, like it's an irreversible. So if
Insist bana.
your center is nini is demolished, you can't undo that.
What do you
You just
Narembesha kufa ati. What the fuck?
Mimi
Unajua mimi nimenyamaza niwasikie.
mimi baba ndio insist.
Ati afya center.
You can't undo.
Mbona utakuwa afya center?
Afya center ikibomolewa ni hivyo, huwezi change bwana. Alafu jembe inaweza lima hii shamba, ikaenda ikalima shamba tu. Hiyo shamba ikilimwa ni hivyo.
Kwanza ulime kwa kewa inanoa kwanza.
That's why unasikianga? That's why unasikianga wanasema mtu akikuonjea dem haina comeback unless uende udinye huyo mtu amekunini, amekuonjea.
Ukienda kulima shamba ingine.
Mimi nakudinya ndo ni hii, unaona?
Mimi
Wala labda tu dinye huko.
Fikiria unanipiga.
Na imagine nani hapa Splinter anakuwa bend over.
Acha nikwambie, umeona kitu nitafanya? Mimi mzee nikijua nika weak point.
Onyi, tulia.
Nenda natafuta sabuni. Natafuta sabuni ile mrefu na chonge na kama mjulu swalai na kulima haga vizuri. Ai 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 ai.
Ile za kuweka mwiko.
Zako zote.
Menengai, kwanza menengai ni ngumu.
Ai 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 ai.
Ai, menengai itabaki kwa matako akitoka.
Hiyo sasa ndio banda ile analiwa haga shoni. Sasa at least ndakuwa kama, "Hey, that's my boy. I love that." No, that's what I gonna do.
Ama ile mkono tu.
Ah, nimesema uingiza hiyo.
Eh, jamani
Hiyo
I love.
jamani.
utachafua.
Hapa tunajua pia watu wa subscribe. Hapa ni therapy.
Guys, msifanyie Splinter hivyo.
Eh, eh, eh.
Mtaumia. Msubscribe, mlike, share, comment, repost, eh?
Yeah.
Mfanye kila kitu hapo bana, tunawahitaji.
But before tuendelee, unajua kuna mtu anaweza kugongea na ukose kujua. So
Hiyo ya kukosa kujua haiumi, lakini ya kujua
shida ni ujue bana.
hapo ukishajua ni hivyo.
Unajua
Hata kama hujaona.
ulikuwa na mtu alikuwa hivi. Wewe mwenyewe unajua this is my size, this is what I want. But in the process, hey, yaani unakaa hivi kidogo unasikia mileage imesonga, si mambo gani? Unajaribu hadi kuchange stingo ndio ufike hapo, hakuna bana. Hey, mambo gani? Unajaribu hadi kuguza the walls of Jericho, hauguzi. Hey.
We ushaifungua mlango wa kwanza?
Ai, sahi lakini sahi siwezi fungua. Sasa nimelichoka bana. Hiyo ni shai mara kadhaa tena.
Nasema ushaifungua mlango wa kwanza mara kadhaa
But sasa sahi hata nipate mlango haijafunguliwa hakuna haja. Nakuja na natafuta mtu mwenye nini nampea anifungulie alafu aniachie.
juu hiyo kusumbuliwa.
Hayo kusumbuliwa mtu wangu.
Si ndio?
You can imagine hiyo machine sasa ni paso umeweka hivi alafu ijikunje bana. You know the feeling.
Uchungu bana.
Unatoka hapa hivi hadi ukiimagine siku 3 unaweza kosa kumvaa. Man, waga very bad bana. So swali ya mwisho iliko working towards becoming a secure person in a relationship.
Yeah.
How can you do that
Shaniz.
Well.
to ensure you are secure?
Working towards becoming a secure person in a relationship. In the first place, you have to build trust with your partner.
How? How is trust built?
Overthinkers kama mimi na dem.
Uache ku like, don't be so insecure. Just trust him or her. Well, if he doesn't give you he or she doesn't give you a reason as why you should be insecure, please don't be.
Mtu wa mwisho
What about
And
kuwa secure ako lisinero.
openness in a relationship?
openness. Yeah, having an open communication. Like in your relationship, muhakikishe mnaongea, like be talking, mnaongea everything.
Mnaweza kosana demu aanze kuambia hata mama yako achenjingi kinyasa. Juu mliongea mmeshare vitu na yeye. Demu kwanza wanajua kuhusu aje against you.
So like hapo unajua hakutakuwa na respect. Kitu kingine ni respect. Unajua hakuna kitu mwanaume anapenda kama respect kwa relationship.
Bana,
Once tu mwanaume amerespectiwa, hivyo tu atafanya kitu yoyote like, lakini
Wait, what do you mean by respect? Like, hebu tuelezee kidogo kwa relationship.
respect si naweza eleza aje, but see, you know there is a way you should respect your maybe your boyfriend, let's say your husband or your partner.
unaona kama we Shan, ukikaa na boy wako ushamjua maybe ni ule nini, si tu ati unaleta unaweza kuja na watu kwa nyumba, ushamjua kama ni mtu anapenda watu kwa nyumba ama hapendi.
Ni mtu wako like vizuri.
Yani some things you can respect independent of way of life yenye anakaa.
Kuna the way unaweza ongea na yeye ako na mabeshte zake, unaona. Huwezi kuwa maybe kuna mabeshte and then anakuja like anakuongelesha that. Unajua itakuwa like so unakaliwa bro. Unajua si wanaume tutakuwa judgment. Unakuwa like bro unakaliwa hapa si ati ni nini. Unakuwa like maybe nafaa tuende mahali nakuja kuchukua boy wako, nafaa tuende. Si of course amekueleza kama mna communicate fiti, atakwambia babe kuna place inaenda, but I will be back. So, you know, I'm a communicate. So like tukikuja, si you know, babe, tutapatana. Lakini anakuja like haendi mahali. Hey, tutakuwa like yo. Yeah, what's not happening, you know?
Mi kuna wakati ashai travel akakuja akafika akaingia akanifulia hizo manguo.
Huh?
Then I was like, yeah,
That's my girl. Na ukamwacha. And you left her.
Mbona ulimwacha?
it ended with premium tears.
Hey, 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 hey.
Watu walitoa mabaluni.
Kuachana ni vitu za dunia, lazima zikuwe.
Watu walitoa mabaluni.
Aya,
Kuachana na kupendwa is normal.
hapo kwa securities bado. Is it healthy to have your partner's phone?
Yes, very. Very, like wewe.
So like lazima ukuwe na
Kama una date, in the first place, your partner, whoever your partner is, akupatie hiyo simu, go through the phone, start healing as early as now.
Can you give out your phone?
Yes.
Eh, wow.
Yes, Linda.
My phone. Mi napeananga.
Asisi tunapeana.
Yeah, mi napeananga simu.
Mimi for now, yes. Kwa
Mimi
Oh, for now.
saizi venye niko.
Na kitambo.
susikie, mimi
Before
sahi naweza by the sahi hata sahi na kuangalia the only problem uko na mtu kwa relationship then anakwambia simu yangu buzi.
nimeweka
Sasa mimi mtu akiniambianga hivyo najua ananicheat. So si hakuna haja ni nini.
Ndio.
Pia mimi yangu zinaanza kucheat.
Yeah, in a relationship there is nothing to hide. Wacha huyo partner wako apitie simu. We pia mpatie yako. Ni nini unaficha?
Apitie.
There is nothing to hide. And if there is nothing to hide, then quit the relationship and then huko mkakue na wenye mna flirt na wao.
Mna flirt na wao. Thank you.
Yeah.
Wa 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 wa.
Sawa, remarks, remarks, peana remarks.
Mi niko na swali.
Tumalize.
Is it proper, as in ni vizuri mtu ako kwa relationship alafu aflirt na mse mwingine?
Yeah, hiyo ni cheating.
Like,
Okay, wana flirt, they have never seen each other.
Why should you flirt? But why?
They have never get into contact.
why? They will, they will.
Why should you flirt? Kwanza why should you flirt?
Mi nimeuliza swali.
Okay, they will. They have never, but they will.
They will.
Oh.
Oh, they will. Umesema?
Like you are flirting with someone but you are in a relationship.
Uh-huh.
One. Huh?
automatically tunajua what flirt huwa ina end.
We know what will happen at the end. So in a relationship you should not flirt.
Because hakuna mna wewe mnakaa tunakaa na kumspona wewe.
If you flirt, you are cheating.
Okay.
Ai.
That's what I can say.
What if your partner is cheating and you are flirting?
No, mimi sijacheat manze.
Who is cheating between you two now?
Mimi nimeflirt manze.
Who is cheating?
Ai, wewe.
Anyway, hapo unajua kwa kuflirt inaeleweka.
Mm.
Hamjakuwa katika tendo. Unajua, acha nikwambie the problem with cheating, mwanaume kwanza ukicheatiwa kitu na kuingianga tu kwa akili ni
Lakini si mnaiongelelea hapo.
Uko chini.
sasa usikie, si hata uko chini. Hizi masaa nafanyanga demu yangu ye.
Uko Oh, yeah, kwanza.
Ben Blue alikuwa amenishikia hivi. Hiyo kitu haiwezi kutoka kwa akili, haitawahi.
Hiyo kitu that reality.
Hiyo sasa hiyo nakuhitingi hivyo.
Hiyo tu ndo kitu huwa inafanya.
Na hiyo picha itaitoka kwa akili.
Hata ukikaa na yeye unaanza kuimagine tu.
Shani, hata ulinicheat mama. Ule nikakupandia.
Unaona, una imaginingi tu venye
Ile hiyo picha itatoka kwa
Haya.
kwanza hata mkienda you decide to have love kwa bed, wakati huko juu
akili. Hadi mtamake love.
Unaanza kukumbuka.
unaanza kukumbuka sasa huyo jamaa usikii, unaweza shuka tu hata
Unaweza hata nini, unaweza nini inaweza shuka hata ukae. For real.
una imagine hivi ndo huyu jamaa alikuwa juu, hivi ndo alikuwa anasikia.
Hebu peana remarks tufunge session bana.
Acha guess aanze.
Hey guys, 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 guess how was the feeling, how was the show, na utaambia nini hao mafans wetu?
Waite wote, encourage people to come.
The show was nice. The feeling was good. And
Ulikuanga na how many votes? 2000?
2,700 and something, 70 something.
Something.
Hiyo mbogi yote ya 2700 and something.
And something.
Welcome, subscribe.
Oh, it was not even 2,000. I think it was 3. I don't remember.
Wow.
Ulikuwa mbali sana. I remember even number 2 hakukuwa na kudouble.
Ilikuwa almost alikuwa mshahara moja na half.
Amemshinda more than half.
Nilikuwa nimemshinda na 1170 something votes.
Unaona? Ulikuwa unapigwa hug hapo.
Shanice. Shanice.
So, to all fans wa BenBluez Show, remember to subscribe, share and comment. Oh, share, like and comment. And
To all your fans, not my, mi wangu washa subscribe. To all your fans.
oh, to my fans, eh?
Wewe ndo guest.
To my fans and anyone that knows me,
Yeah, sure.
Me too. I will.
consider subscribing, sharing, commenting na like.
Tell a friend to tell a friend. Akuje, a subscribe, a comment, a like na
Yeah,
yeah, hiyo hiyo sasa.
Poki poki poki.
Oh, Poki alafu Splinter.
Ah, sawa. Ingia kwanza, ladies first.
Poki yo.
Toki wewe.
Poki yo. Yo dada.
Kimomani wewe. Ni show iko poa venye unaona. Wewe mwenye unatuwatch, ambia watu watano. Alafu wewe watano.
Ambia wa sita.
Nyinyi ambia mwende hivyo mkidoniku procreate.
Donate.
Fanya hivi, fanya hivi, mwende hivyo mkifanya hivi.
Mwende
Yeah. Mkipanua.
mkitengeneza kizazi.
Yaani mwende mkipanua.
na kizazi, mkipanuana. Mkipanua show, yeah. Hivyo ndio naweza sema. And
Anyway,
it was good having you here.
Thank you. It was nice having you too.
You guy, I'm a guy. Tumejuana leo lakini wa
Vibe.
Vibe ikibamba, unakumbuka rule?
Nice meeting you.
Uliambiwa aje ikikubamba?
Ita.
Anaweza nini?
Itisha.
Nitisha.
Anaweza nini? Tunaweza ongea. Hatuwezi kosana by the way.
Hatuwezi kosana.
Hizi ni vitu za dunia yenyewe.
Hai vitu vya dunia. Ni vitu hazina.
Splinter. Splinter
Manze imekuwa first time kuja kwa hii show. But manze first time, first day, first date.
First day.
But imekuwa amazing, nimeinteract na maguys manze, mko active, director huko nyuma. Unajua nalala lakini umekuwa amazing.
Waura.
Ben Blues hapo kwa kona hapo.
Bena.
Puki. Mara sijui Quincy.
Achia, achia. We, full stop.
Mara
Hapo ndio full stop inaishia nne.
sawa.
Kuna reli. Kuna reli.
Bwana Reri, eh? Like, tumepatana day one but vibe nimecheki kwa top notch. Shaniz my long time friend, tulikutana naye I guess kwa second 3.1. 3.1 I guess.
Shikilia.
Second year.
Eish.
Second year?
Mm.
Walai.
Mm.
So second year tumekutana tena tukiwa fourth year.
Mm-hmm. We met in second year, third year, and now today.
All that time. So it's been nice. Guys, subscribe, like, mcomment ama ni waue.
Yo, yo guys, it's your guy here.
Yeah.
Kama kawaida tunasema si funa, yani sina funa,
Si. Si. Kuna.
Madirector pia tuachuangi nyuma bana.
sina funa.
Leta mic.
Mmekuja giza ikakuwa. Anyway.
Ndio maana nimekuja hapa.
Sasa Mwaura, make sure, acha nisonge hivi. Make sure tumekuona bana. Hebu songa hivi.
Bana, niko fiti bana.
Ni aje bana?
Fiti sana.
Oh, uko na yako?
Niko na yangu.
Oya, unajua ngoja, unajua nilikuwa nafikirianga mimi ni mweusi.
Mwaura.
But sasa mimi sikia, ona, sijasusikie.
Ah,
Usikie kwanza. Mimi ni mweusi sikatai. Lakini ndugu yangu hapa ni mweusi.
Yes.
Yaani like
Wewe unafikiria nini?
Copy that. You copy that.
like yani wewe
hakuna.
Unafikiria oil ile ya black inatokanga ya kiswahili?
ni navy, wanasema navy black, so unaona?
Akioga.
Mzee,
Oh.
Wewe unasema difference yangu na nani?
mimi ni mweusi lakini wewe ni mweusi. Like yani unasema
Oh, yake na problem kidogo.
hiyo kutilia mkazo hiyo.
Guys, manze show ingesha hatujakuja hapa. Cheki, for the love of Splinter, for the love of our new guest Shaniz, for the love of Puki, for the love of Mwaura, for the love of Sifuna, and for the love of your guy Ben Blues manze. Make sure umekuja pale, ume like, ume subscribe na umeambia best yako. Tell a friend to tell a friend that Ben Blues is actively posting on YouTube. Yes, come.
Bana, kila siku lazima mpate.
Kujeni bana.
Ni msem true, ni msem
Yeah, kujeni wote, kujeni wote tujibambe. Yo, yo.
Usidanganye ati ni mtu.
Uzuri hujakuwa na mic.